Nilikuwa kila nikiona makalio tu makubwa napagawa, nikiwatazama watoto wa 2000 nachanganyikiwa, lakini sasa hivi nimegundua mke wangu una thamani kubwa katika moyo wangu na katika maisha yangu. Rudi nyumbani tuwalee watoto please.
Sasa wewe ulikopo unataka watoto wa 2000, mimi mtoto wa 1000. Sijui unanielewa. Mimi hapa ni kikongwe mzee. Kwa hiyo endelea kufuata hao wenye shepu wakakulelea watoto wako.
Hapana mke wangu, usiseme hivyo kwa sababu mapenzi ya kweli hayapo kwenye nyama wala hayapo kitandani. Mapenzi ya kweli yapo moyoni. Naomba nisamehe sana mke wangu.
Siwezi kukumbuka vitu vya zamani wakati nipo kwenye penzi jipya.
Kapipi, watoto unawapikia chakula wanashiba kweli hao? Hebu angalia hata wewe mwenyewe unavyokula. Mwanangu, ni nini lakini unawatesa watoto? Alafu una muda gani toka mama ameondoka umewapikia ubwabwa?
Kweli mama, kama sio mara moja basi itakuwa mara mbili. Nitapata wapi muda wa kusema kwamba napika wali? Muda hautoshi mama yangu.
Watoto wamezoea ubwabwa. Mama alikuwa anawapikia pale, anahangaika kulima vibarua, anafua nguo kwa watu, anaosha vyombo kwa watu, anawanunulia mchele, anawapikia ubwabwa. Hebu ona watoto walivyokuwa. Nywele nyekundu, utafikiri yani mwanangu jamani jamani. Hebu ona hao watoto wako unavyowanyanyasa.
Mama, ndio maana nikasema nije kwako kuomba msamaha. Mimi mama, naomba unisamehe. Tena nisamehe sana mama. Naumia mama, nateseka. Nakosa hata muda wa kufanya mambo yangu, shughuli zangu. Mama, mimi nishajua makosa yangu, nilipomkosea mke wangu, nilipomkwaza mke wangu. Mke ana thamani kubwa katika maisha yangu na katika nyumba yangu. Naomba ukaniombee msamaha mama.
Mimi nimeshakusamehe. Nakusamehe kuanzia leo mpaka kesho. Ngoja nitaenda kujaribu kama tutakubaliwa mwanangu. Maana wewe ukisema cha nini, kuna mwenzio anasema nitakipata lini.
Mama, usiseme hivyo kwa sababu ujana ulinichanganya mama. Isingekuwa ujana nisingeweza kufanya yote hayo, lakini kwa sababu ya utoto jumuisha na ujana ndio maana nikashindwa kumthamini mke wangu aliyekuwa ananipenda. Naomba ukaniombee msamaha mama, labda wewe mtu mzima utaeleweka, maana mimi nishaenda nikatolewa nje mama yangu.
Basi mwanangu, kama umelitambua hilo na mimi pia nashukuru. Ngoja niende. Odi mwenyewe.
Pita, mlango uko wazi.
Odi tena.
Ingia.
Odi.
Karibu mama, naomba nisubiri kwenye kochi, nakuja sasa hivi. Mgeni njoo mwenyeji nipone. Shikamoo.
Marahaba mama. Mnaendeleaje?
Salama, si nyumbani huko?
Tunamshukuru Mungu. Sasa mama,
Ndiyo.
kama unavyojua toka mdogo wako alivyoondoka, Watoto wanateseka, shemeji yako anateseka, maana analea watoto mwenyewe. Nimekuja kukuomba mama, usaidie mkamwana arudi alee wanaye watoto wake. Umesikia mwanangu? Naomba unisaidie wewe kama mzazi. Unajua matatizo ya watoto wakiachwa na mzazi wao. Na unajua matatizo ya kulelewa mtoto na mzazi mmoja. Watoto wanateseka. Mimi nililikataa kabisa hili jambo mpaka kupokea hawa watoto. Lakini sasa inabidi niliingilie kati kusudi nihangaike mama yao arudi. Mwisho wake watoto watapata mtapia mlo mama. Naomba nisaidie kumuomba mkamwanangu arudi nyumbani, alee watoto wake.
La kwanza mamangu, naomba utusamehe. Na la pili, we ni mama yetu. Na la tatu, nitakusaidiaje ikiwa mwana wenyewe kashaolewa?
Hebu niambie mwanangu, kweli jamani, kweli mwanangu kachukua uamuzi namna hiyo haraka haraka kuolewa kweli? Tungekaa tukayaongea yakaisha, akarudi kwa wanae.
Mamangu, ungekuwa wewe, ungefanya nini? Mwanamume akuthamini wala hakujali, sio la heri wala sio la shari. Kuhusu watoto wakiumwa, kuhusu mavazi, kuhusu makulaji, kuhusu matatizo kaza kaza, ajali lolote. Je, ungekuwa unafanywa wewe kama wewe, je, ungechukua hatua gani?
Nisikilize mwanangu, huo muda alioachiwa hawa watoto mpaka sasa hivi ameshajirekebisha mama. Yaani amepata funzo kubwa. Sidhani kama tena atarudia hilo kosa mama. Maana ni pigo alilolipata kuachiwa watoto kama wale. Hali halali, kazini haendi, kutwa yeye na watoto mgongoni.
Kwa hapo mama, sina cha kukusaidia. Maamuzi ambayo aliochukua amesababisha ni mtoto wako. Kwa hiyo cha kukusaidia mamangu kwa kifupi ni sina.
Karibu.
Asante. Za saizi?
Salama.
Samahani, nimemkuta dadako.
Dadangu Tatu katoka
Kaenda mbali?
kaenda kwa bwanake. Vipi, unamjua?
Hapana. Kaenda kwa bwanake.
Yaani huyu mtoto jamani, mbona amenizalilisha kiasi hicho? Angesubiria kwanza tuongee tuyamalize. Kuna kosa lisilosamehewa jamani. Ameshindwa kabisa kumsamehe mzazi mwenzie kweli, ameenda kumwachia watoto wote wawili wale, tena mapacha. Mimi sikujua kama litakuja kuwa kubwa kiasi hichi. Ningeliingilia kati, ningeongea naye angenielewa tu. Leo kuchukua uamuzi wa kwenda kuolewa kweli. Huyu binti jamani, mbona kafanya mambo ya namna hiyo? Lakini sasa mimi nitafanyaje? Huyu mtu nitakayemchukua sasa hivi aweze kulea watoto wa mwenzie ni nani? Maskini mwanangu, namuonea huruma sasa anavyohangaika, mwisho wake atafukuzwa kazi. Mimi nitafanyaje? Uwezo wa kulea wale watoto mimi sina, nishazeeka. Nifanye nini? Dada yake amesema hawezi kunisaidia, na yeye ndio mtu niliokuwa namtegemea. Ingawa hata angenipa ushauri, mama, tupite hivi, tuingie hivi, tutoke hivi, labda mdogo wangu anaweza kuondoka kwa yule mwanaume arudi kwa mwanao. Ndio kwanza anazidi kumkandamiza mwanangu. Ama kweli hili pigo ni funzo tosha kwa mwanangu. Na sasa hivi umalaya ataupa shikamoo, hata kaa arudie tena kwa hili pigo alilolipata.
Mwanangu,
Mama.
marahaba, ujambo?
Jambo, habari?
Salama, uko wapi?
Niko hapa, natoka sokoni naelekea nyumbani.
Nataka uje hapa nyumbani haraka sana. Njoo tutaongea huku.
Mama. Haya basi mama, ngoja basi nifike hapa nyumbani nionyeshe watu nani watoto uji. Alafu nikuje maana wanaonekana na usingizi.
Haya basi, omba jirani hapo akushikie mara moja uje hapa tuongee.
Haya mama, nakuja sasa hivi.
Haya mwanangu. Haya.
Odi, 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 odi. Ah.
Haya, karibu.
Asante mama.
Na wewe. Na hiyo mio utafikiri msafa.
Ah ah.
Ni nini?
Si nimekutana na nini? Ndugu yangu hapo. Nakuta navuna kwenye shamba yake. Akasema nipatie kidogo.
Haya sasa tuongee kwanza, acha kula huo mua kwanza. Umenituma safari yako nimerudi, lakini niliyoyakuta huko ni tofauti na nilivyodhamiria.
Mama.
Nilikuwa nakwambia mwanangu, kwanza sikio halipiti kichwa hata siku moja. Lakini nikiwa nakwambia mwanangu, hizo tabia sio nzuri, unanitukana na kunikasirikia mpaka tunakimbizana na mapanga. Umeona faida ya umalaya? Mke wako kashaolewa.
Allah!